Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupakulia Kurasa kwa hili. Eneo la Mbezi Shule kumekuwa kukitokea ajali za mara kwa mara, kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, ambapo wamebainisha kuwa sababu ni mwendo kasi wa magari yanayoshindwa kujizuia pindi magari ya mbele yanaposimama kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Wakazi hao wamebainisha hayo wakati wa ajali ilipotokea mwishoni mwa wiki hii, ambapo gari dogo mbili ziligongana na moja kupinduka, ambako kukuwa na majeruhi.
Hapa imetokea ajali ya gari ambayo imedondoka hapa kwa sababu kulikuwa na zebra hapo juu, hapo mbele kulikuwa kuna zebra, kwa hiyo kuna ajali zinatokeaga sana. Sasa sijui ni kutokana na barabara haina tuta au kwa sababu mara nyingi yani gari zikisimama pale juu kwenye zebra huwa inatokea ile hapa na hapa, mtu amekanyaga breki, pengine labda anagonga gari ya nyuma au hivyo, hata bodaboda nini, watu wanakufa sana maeneo haya.
Hapa shida kubwa nafikiri ni usimamizi wa barabara, kwa sababu kama unavyoangalia ukitokea kule juu, kule ni mteremko na huku ni mpandisho, na kila anayetoka kule juu sio madereva wote ambao kwamba wanakuwa wako makini kiukweli. Kwa hiyo ufinyu wa barabara na huu mteremko lazima uangaliwe jinsi gani ya kuweza kuweka at least vizuia vya kuweza kufanya magari uteremkaji wa moja kwa moja wa kujiachia usiwepo.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata tatu za Mswaha, Magila, Gereza na Makuyuni wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wanatarajiwa kuondokana na adha ya kuliwa na mamba baada ya serikali kuwajengea daraja la kudumu lililogharimu shilingi bilioni 3.8, fedha zilizotokana na tozo za mafuta. Wakizungumza kwenye ukaguzi wa mradi huo, wananchi hao wamesema vifo vilikuwa vikitokea mara kwa mara kutokana na changamoto ya ukosefu wa daraja la kudumu iliyokuwa ikiwakabili kwa kipindi kirefu.
Tulikuwa na adha kubwa sana hapa, watu wamekwenda na maji, tena sio mara moja. Kaburi nyingi tunazo hata hapa chini tumezika watu. Lakini hii yote tunachokishukuru ni hii serikali yetu ya awamu hii ya sita.
Wote kwa pamoja tunashukuru sana. Hii kata yetu kwa kweli tunasema imependelewa. Tuna mradi huu wa daraja, halafu tena tuna mradi mkubwa sana wa hospitali ya wilaya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wanawake katika mtaa wa Katumba uliopo kata ya Tandale mkoani Dar es Salaam wamesemekana kukimbia makazi yao kwa sababu kubwa ikiwa ni mikopo kausha damu, ambapo wamekuwa wakichukuliwa vitu vyao kutoka taasisi hizo za watu binafsi kuwakopesha. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa mtaa huo Khatibu Salim Kibwana wakati akizungumza na Kurasa, ambapo alikuwa akizungumza kuhusu yale yaliyobainika katika utaratibu wake wa kukutana na wananchi na kusikiliza kero zao.
Mtu anakopa ili mradi tu akafanikishe shughuli ya kwenda kumtunza mtu. Shughuli imeisha, hana kitu. Na kama hana kitu, mwisho wa siku wakati wa kurejesha, marejesho ni kila wiki, wanafeli, wanashindwa kukamilisha marejesho. Wanaposhindwa kukamilisha marejesho, mwisho wa siku kinachokuja kutokea, wanakuja kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufilisiwa. Kwa hiyo katika kufilisiwa kwao, kinachokuja kutokea, yeye haamini kabisa kwamba sheria na mkataba aliojaza anatakiwa afilisiwe. Lakini yeye sasa anakuja serikali ya mtaa ili asaidiwe asifanyeje? Asifilisiwe. Wakati kashajaza mkataba wa kufilisiwa. Sasa bora ingekuwa inatokea mara chache, akina mama unakuta mwanamama mmoja na mikopo 6.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.